Al-Imam Shafii anasema lam ara ahadan min ashabi al-ahwa, sijapatapo kumuona yoyote katika watu wenye kufuata matamanio katika dini yao. Ashhada bilkadhibi, wenye kushuhudia mambo ya uongo, ni waongo mno katika mambo yao ya ushahidi na kutolea ushahidi mambo ya uongo, min ar-rafidha, kuliko ashia ar-rafidha. Sasa usije ukakataa kwamba sisi sio rafidha, sisi ashia tu. Hapana, ashia ar-rafidha, kwa sababu alimamu huyu huyu ash-Shafi'i mahala pengine alipoulizwa na miongoni mwa wanafunzi wake Al-Buwaiti rahimahullahu ta'ala, akamwambia usalli khalfa ar-rafidha, je ni swali mimi nyuma ya rafidha? Usalli khalfa ar-rafidhi, je ni swali nyuma ya rafidha? Inafaa? Utamjua rafidha ni nani? Akamwambia al-Imamu Shafi'i la tusalli khalfa ar-rafidha au ar-rafidhi, usiswali nyuma ya Shia ar-rafidhi, wala al-qadari, wala watu wa qadaria, wala al-murji, wala usiswali nyuma ya murji. Alafu akamwambia al-Buwaiti sifuhum lana, tusifie hao ni akina nani hao, wakoje sifa zao? Akamsifia namna murji yukoje, akamwelezea al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akamwelezea al-Qadari yukoje. Alipofika kwa Rafidhi akasema wa man qala inna Aba Bakrin wa Umara, na mwenye kusema ya kwamba Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma laisa biimamaini, sio makhalifa, fahuwa rafidhi, huyo ndio rafidhi, huyo swali nyuma yake. Mwenye kusema Abu Bakar na Umar si khalifa, huyo ndio rafidhi. Ndio wale aliomzungumza kule kwamba waongo mno katika viumbe ni wao, watu waongo sana, kwa sababu hawaamiliani na mtu isipokuwa kwa unafiki, kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama anavyosema al-Imam Ibn Taymiyyah, wa amma ar-rafidhi, ama Shia ar-rafidhi, fala yuashiru ahadan illa bin-nifaq, aamiliani na mtu wala kutangamana naye na kuwa naye pamoja kufuatana isipokuwa kwa unafiki, lazima atamficha dini yake. Muna nini? Halafu anamdhihirishia uongo, sivyo alivyo. Hii ni khiana kumfanyia mwenzio, hii ni khiana kubwa, lazima ataficha. Kwa nini afanye hivyo? Fa inna dinahu, kwa sababu dini yake, alladhi fi qalbi, ambayo ipo katika moyo wake, itikadi ya sali aliyonayo Shia Rafidhi katika moyo wake, dinun fasidun, ni dini mbaya, dini mbovu, haina mashiko. Yahmiluhu ala alkadhibi, ndiyo ambayo inamsababisha na kumsukuma kusema uongo, kwa sababu uovu ulio katika moyo wake si dini ya sawa sawa. Wal khiyana, na kufanya khiana, wa ghishi nnas, na kuwafanyia watu ghish, wa iradati suu, na kuwatakia watu mabaya. Na kweli hawa wanawatakia watu mabaya, ndio maana wanaambiana sunni unaweza ukamwangamiza, ukiangalia hamna mtu akukuona, mzamishe baharini. Ndiyo kazi yao, kwa sababu ni watu wa kuwatakia wenzao mabaya, bali hata wenyewe kwa wenyewe maneno yanayozungumza si sawa sawa.